Uhuru ndio ana sponsor hii group inapinga yeye ya upinzani. Sasa mimi nataka kuuliza wewe Bwana Ruto, unajua tangu zamani mtu ambaye anagombea kiti ya rais lazima awe na upinzani, na upinzani kupingwa katika kiti ya rais, ila mtu hakuwa anapingwa siku ya kwanza ni Daniel Toroitich arap Moi.
Ama unaenjoy hapo.
Sasa wakati tuliingia vyama mingi lazima upingwe.
Kushika ndachoka bwana.
Sasa kwa nini unaingilia Uhuru na unajua Uhuru sasa mtu ambaye ako retired
Pengine tuweke huko juu.
Kuna nafasi.
akienda nyumbani amepumzika.
Siko juu, no siweke ingine.
Uhuru unaonanga sasa ako pale Ishaweri anapumzika mzuri, jioni anatoka hapo Mung'etho, tunacheza draft naye, tunacheza dati naye, anacheka
Acha nishike.
Nini bila stand?
cheka tu, na saa ingine tunapiga kanusu hapa
Hauna kamera.
Sioni nini bila stand.
tukicheka cheka. Mtu ambaye ameenda retire unamuita arudi kwa kazi, umpe kazi ingine gani?
Kamera iliisha moto mapema sikuchaji. Unaona hata hiyo simu ingine sijachaji.
Hii serikali ile kitu watu, serikali zote ile kitu imefanya watu wakose kazi ni mtu amefikisha miaka 60 unamuitia kazi. Sasa ukiitia mtu kama Kalonzo kazi, Uhuru kazi, akina Matiang'i
Choka.
Tao unachokanga hata kama hujafanya kazi.
kazi, tupe hawa Gen Z ndio nafasi ipatikane
Tao
Na wewe hujafanya kazi.
mingi sana.
nasema tao unachokanga hata kama hujafanya kazi, unachoka.
Ningekuomba Uhuru akatae hiyo kazi, sababu Uhuru hajasahau wakati aliingia vile mlituma
Unachoka tu na hiyo kelele ni hii watu kugongana.
Hata hiyo mwendo hiyo.
magunzi wakachukua kondoo zake. Hata saa hii naonea Uhuru huruma, hata mimi nataka kumpea kambuzi kamoja haya akikamua maziwa kunywa, sababu hata sasa amesabaratika, hata hajui afanye nini. Mnafikiri hiyo ni uchungu kiasi gani? Mtu ameongoza nyinyi mzuri, mnatuma watu wakachukue kondoo yake.
Umefika dola ngapi? 50?
Sasa Uhuru hana namna.
Kuna kitu hapa.
Wacheni Uhuru apumzike mzuri, atulie, na hata msimpe kazi yoyote, mwache akule pension yake mzuri sana.
Umefika ngapi?
Nikiingilia mambo hii, mnasema hii bunge ameingia ukarao wanahitaji tena.
Sio kitu ya kusema hiyo.
Kitu kingine Uhuru amefanya mzuri, hii chama yake ya Jubilee anataka kuachia Matiang'i, na amefanya kitu ya
Ukiona uongee umefika songo. Next month unakula so.
Nitaangalia bili zangu venye ziko
maana sana, sababu sasa kama angewachia Mkikuyu sasa ingeonekana ni ukabila.
Vitu gani unaangalia? Hivi hoi mate.
Sasa hii Jubilee anataka iongoze na mtu mwingine, kabila ingine.
View kama tano wanahesabu.
Sasa Uhuru kama angepea kijana yake ama mtoto yake yoyote, si mngesema hiyo ni ukabila?
Hata mbili. Inahesabu inaana.
Hata moja.
Sasa hiyo ingekaa kama ODM saa hii. Vile ODM sasa vile iko saa hii, badala ya kuchukuliwa na Sifuna ama Orengo ama mtu mwingine, inasindikisiwa ati Oburu ama watu ya familia yake.
Kitu yenye uani kitu yenye hujapost. Kama hujapost hauwezi.
Sio ni chama ya ukoo sasa, ati Winnie ama kijana yake ama Oburu.
Hiyo ni baia kuku leo.
Sasa Uhuru umefanya mzuri hiyo chama yako kupeleka huko Kisii, na Wakisii wainuke na hiyo
Wapi?
Base yetu, unajua tu
chama.
Hapana, siwezi.
base yetu yenye tunaingia.
Sio mzuri kwa ati mtu ukiwa mwanachama ati mtoto yako ukitoka hapo mtoto yako arithi. Sasa niingilie hii siasa tena, mnasema huyu wa Karao anasupport nini? ODM ikuja isupport ndio waondoe Ruto. Ni mzuri sana sababu wakati Raila alisaidia tuliondoa Moi, na ni mzuri sana kushirikiana na Wajaluo sababu bila ushirika hii Kenya sio ya mtu mmoja.
Ile combination inanisumbua aje.
Na sasa ndio umeona ODM imegawanyika, sababu sasa akina Oburu wanasema ni chama ni yao, kina Sifuna hawa ndio wako na baraka, na wakati wataingia huko Homa Bay ndio mtajua watu wamefunguka macho.
Nafika nini narudi nyuma, nafika ilikuwa imefika 20, sasa hizi imerudi 8 ngapi? 88. So inarudi nyuma inarudi.
Hakuna chama ya kabila moja. Winnie wewe ni mtu unaaminiwa na baba sana, ulikuwa unaaminiwa na baba sana. Funguka macho, ungana na wale wengine, we ni tegemeo ya siku zijazo. Mimi ningesema hiyo iangaliwe sana. Hiyo ingine ni gani? Wewe Wanga sasa ujue sasa ikiharibika huko wewe ndio tutalaumu wewe, sababu hiyo ni boma yako. Na sasa ni mzuri akina Orengo akanyage huko na miguu yote na wakalia kiti na matako yote. Na wewe sasa Wanga ujue unaenda nyumbani. Kidero tunamtaka hapo akupeleke nyumbani kabisa, hatutaki mambo ingine. Wakati yako imeisha.
Simon.
Ulikuwa unataka kiti ya deputy wa rais. Sasa mambo yako imeharibika. Wakati umeona sasa ODM imekatika, ndio unasema unataka governor. Unaachia Oburu kitu ambaye hawezi. Hiyo mzee ataongoza watu akiwapeleka wapi? Kama macho yake haioni mzuri, atapeleka watu wapi? Asanteni.